Marioo ameweza kuwashangaza mashabiki zake na hii ni baada ya kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno mazito ambayo watu wengi wameweza kushangazwa nazo. Sasa ni kitu gani ambacho alichoweza kukiandika bwana mkubwa huyu? Na kukumbusha kwamba hawa wawili sasa hivi penzi lao ni zito na haliwezi kuelezeka hata kidogo. Kitu ambacho alichoweza kukiandika bwana mkubwa Marioo, aliweza kuandika happy birthday woman who make life make sense. Sijui kama nitawahi kuwa na maneno sahihi kukuambia unavyonifanya nijisikie, lakini najua kila nikikuangalia naona kitu cha kipekee ambacho dunia haiwezi kunipa tena. You are not just my love, you are my safe place, my reason, my best decision. Ukipotea naumia, ukicheka dunia, ikicheka dunia inatuliza, ukiwa mbali kuna kitu kinabaki tupu. Na kuombea miaka 23 iwe mwaka wako wa kung'aa hata zaidi, kufanikiwa, ukapendwe na mimi nikiwa karibu kukushuhudia yote na kupenda kwa njia ambayo hata moyo wangu wenyewe haujaelewa kikamilifu. You are forever girl and I'll never stop choosing you. Ati Paula Kajala Masanja. Bwana, ujumbe huu watu wengi wameweza kuvutiwa nao kutokana na bwana mkubwa kuweza kuonesha mapenzi ya dhati kwa bibie huyu. Tumeona kulikuwa na migogoro mikubwa sana ukihusisha kwa bwana mkubwa Marioo, ikisemekana kuwa Marioo ameweza kupata mwanamke mwingineo, lakini mambo haya kama familia waliweza kukaa na kuya discuss, mwisho wa siku yaliweza kusovika na yakaisha kazi mazima. Sasa kwa kupitia ukurasa wa bwana mkubwa Juma Lokole aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na ndoa ambayo itakayoweza kufanyika hivi karibuni, lakini pia tuliweza kuona bibie Paula kwa upande wake pia aliweza kufunguka kuwa hivi karibuni anahitaji kubadili dini. Sasa sijajua ni kweli atabadili dini ama inakuwa vipi, lakini pia kuhusiana na swala zima la ndoa Juma Lokole ameshaweza kufunguka. It means kwamba ndoa inanukia. Je, ni kweli bibie huyu ataweza kubadili dini kwenda kwa upande wa bwana mkubwa Marioo ama inakuwa vipi? Na kukumbusha kwamba bibie huyu ana imani kubwa, na imani hii ameweza kujengewa na mama yake Kajala, japokuwa familia hii ipo na mambo ya ovyo, lakini likija swala zima la imani bwana, kuwang'oa ni kitu kigumu sana. Sasa kwa bibie Paula tunaona ameweza kulegeza kamba na moja kwa moja yeye ameweza kufunguka kuwa anataka kufunga ndoa na bwana mkubwa Marioo. Sasa wengi wameweza kusema kuwa ni pesa tu ambazo zinazomfanya bibie huyu aweze kubadili dini, lakini hakuna upendo wowote kwa bibie huyu na Marioo. Asipoangalia ataingia cha kike, kwa sababu familia hii ipo kimaslahi zaidi na sio kimapenzi, hivyo anatakiwa kumpaswa kuwa makini sana. Sasa kwa kauli hizi Marioo yeye kwa upande wake ameamua kufunika tu mashimo ili mradi mambo mengine yaende, kwa sababu yeye binafsi anajua ni kitu gani ambacho anachokifanya kwa bibie Paula. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.